Ah, Godi Yanga, unajitaga Godi Yanga nani vile?
Kiboko ya madunduka.
Wewe ushaikuwa kwa nini madunduka?
Kiboko ya madunduka. Yaani wakisikia sauti hii ya mamlaka inaunguruma, comment huwa ni za matusi tu.
Kwamba hawakuwezi au? Wanatukana.
Yaani hapo ni matusi tu hapo chini.
Haujisikii haya kutukanwa.
Watanitukana yani hapo. Ami sinajua wanaumia. Yaani mimi nikiona wanaumia wanavyoteseka mimi ndo nasikia raha. Yaani kama kuna kitu hawajui, matusi yao ni katika siku ambazo wananiongezea za kuishi. Yaani ukinitukana we dunduka, mimi mwenzako najua ndo umeniongezea siku za kuishi. Naishi kwa raha duniani.
Jana ulikuwa na hali gani jana?
Kama kuna siku bora duniani kuwahi kutokea, jana nayo inahusika. Yaani ilikuwa ni siku nzuri ambayo ilinikuta katikati ya safari. Unajua baada ya kutoka maeneo ya Kibondo yale.
Maeneo ya Kibondo pale. Kibondo ilikuwa ile.
Baada ya kumshenyenta mtu na kumkanda misumari ya kutosha pale mjini Kigoma, tukaona ruti yetu ya kurudi Dar, na kwa sababu tuna private car, urudi Dar, utoke Dar alafu uje, haiwezekani.
Poteza muda.
Tukakatiza hapo, kuna njia moja hapo unapita Kibondo Kasulu na unakuja kutokea Geita. Geita kidogo hivi unakuja kutokea tena Busisi. Unavuka aidha upite daraja la mheshimiwa ambalo unapita kwenye kivuko ambalo na lile daraja mpaka hivi lishakamilika, alizindua. Maana mama kwenye hii ni sharp kwa haraka. Najua miradi utakamilika na utazinduliwa muda sio mrefu, tutautumia kwenye mechi, lakini tukapita pale kwenye kile kivuko. Sasa tumeingia Mwanza.
Wenyewe wanasema nyinyi wakati mnachekelea wao kutoka sare na Azam, nyinyi hamjakutana nao bado.
Hatujakutana nani sasa?
Azam mzunguko wa pili bado.
Azam si tumekutana naye na ametufunga. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga, mashabiki wa Yanga, moja kati ya mashabiki ambao mimi naweza nikasema duniani ni mashabiki wa kuigwa na ni wa mfano, kwa sababu subira wanayo, football wanaijua na wanajua kwamba hapa ni matokeo ya mpira, hapa tumeonewa, hapa hatujaonewa. Mashabiki wa madunduka mpaka sasa hivi hawajui kwenye mpira leo wachezaji wao wamezingua, hawajui kwenye mpira kwamba leo ni siku mbaya kazini, hawajui kwamba labda leo kocha kazingua. Kila mtu ana topiki yake, yani mtandaoni kutakuwa na mayowe. Kwa mfano, hebu wewe zungumza unayotaka kuzungumza chochote.
Unajua sisi tumefungwa refa. Jana Arajiga.
Alajiga.
Na ule TFF wewe Mangungu sasa.
Simba wakifungwa maneno mengi, hawaeleweki, wanataka yani hawaeleweki.
Nini sasa?
Kila mtu anakuwa na
Kwa mfano, wamemfanyia interview K Mziwanda, analalamika le kocha kachelewa kufanya sabu.
anasemaje Kemzana?
Yani yeye lawama zake kazipeleka kwa mwalimu
Kaongea football au?
K Mziwanda. Ukienda kwa kuna mshabiki pale wa Simba anaitwa Shetani wa Simba.
Shetani wa Simba?
Shetani shabiki mpya.
Shabiki mpya huyo. Shabiki mpya.
Ni mpya shetani wa Simba.
Simba wanashabiki, sisi tunaye Shetani wa Yanga, si mnamjua? Achelewe kuweka ahadi, achelewe kulaumu, alopokaga, yani samahani kitu cha kawaida kwa. Yani Shetani wa Yanga yule muda wote yani wewe jiandae kuomba samahani.
Wenyewe mshamzoea.
Si shamzoea Shetani wa Yanga. Yule shabiki wetu. Yani yule kuomba samahani kitu cha kawaida. Yupo sasa mpya kabisa pale Simba, yupo anaitwa Shetani wa Simba.
Ndo kaja mpya au alikuwepo?
Kaomba msamaha leo, jana kamtukana wale Sikalia, kamtukana Karim Boimanda, kamtukana bodi ya ligi.
Bodi ya ligi yule refa
Yaani mechi imeisha, katukana refa, kamtukana kila mtu kamtukana.
yule anaitwa Dr. Mohamed Hamisi.
Yule ni Shetani wa Simba.
Ah, sio dokta.
Dokta we hivi, dokta.
Hawezi kuwa dokta, dokta la akili wewe.
Hebu heshimuni neno dokta. Dokta wanapaswa kumshukuru Simba.
Acha utani.
Rudia tena, yani kama kuna mtu alipaswa kumshukuru, sio kumtolea maneno machafu.
Yaani jana Arajiga alikuwa fair
Arajiga Shehe Arajiga goli la kwanza karuhusu lilikuwa la offside.
la mnyama.
Eh, wewe
Arajiga kaja kuruhusu kamba ya pili ya Simba ile faulo, hakuna faulo yoyote. Nilichokiona jana nilikuwa namuona Elisasia alikuwa anawaprovoke wachezaji wa Azam. Yaani siku hizi kuna mchezo umekuja, na hili naomba Watanzania wawe macho, tuwe macho tuangalie. Kuna baadhi ya marefa ambao wanawekwa kwenye force official, wanakuja kama na ajenda na maagizo.
Na nyie mnalaumu wa kwenu sasa. Unaona?
Wala silaumu. Yaani mimi nakwambia hili, angalia, jana limetokea.
Wale wanalaumu Arajiga, nyie mna wa kwenu wa kuwalaumu.
Jana Simba katanguliwa goli dakika ya kwanza, maana lile goli lile lilikuwa yani si unaweza kalifanyisha nini, hata mtoto ukimtuma pipi dukani hawezi kurudi haraka kiasi hiko.
Mapema tu sekunde 3 tu.
Yaani kwa sababu mtoto ujue pipi ndio kitu ambacho anaweza akakisema haraka.
Kuna mtu akaniambia hata mlango wa guest ufungwe haraka sana.
Au mlango wa loji
Kweli kabisa.
Eh?
hauwezi kufungwa haraka
Au namna sio
Ile ilikuwa
namna ile.
design ile.
haraka sana ile.
Vibaya mno.
Hata kama mtu ana nguvu za kiume hawezi kumaliza haraka namna ile.
Sio vile bwana, sio vile.
Sio vile.
Sio vile.
Ile la haraka kweli kweli, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunasema tunawahi kuangalia mpira. Hii tunasikia tayari pale, inabidi mimi niwashe Azam Max kwanza. Tuangalie kwenye Azam Max, naona lina za muda refa chochote risasi kaka kimya. Yaani kuna muda yani faulu inaenda kupigwa hapo na Shabalala. Shabalala anaenda kuchukua maji nje, kaacha mpira, anafungua chupa, risasi kama haoni. Watoto wale wamekuja kurudisha kamba, analazimisha wacheze mpira. Mpaka mimi nimemwona Mwaikenda ule sio yule Lusajo Mwaikenda ule kapteni wao. Mpaka akamwambia basi rusha wewe. Kamwambia mpira huu hapa basi rusha wewe. Maana yake wewe hapa Shabalala kati wanaongoza ulikuwa usemi.
Kwenye nyie mna mawili sasa hivi.
Saizi 2-2. Nisikilize.
Yule wa Kigoma
Sisi wala hatuna shida nao, wajue wenyewe wanavyofanya. Sisi tunachojua kitu kimoja. Wachezaji wetu wajue majukumu yao uwanjani. Simba kapoteza mechi. Na kama anapoteza mechi, sisi tunatakiwa tuwini mechi ili tuweke gepu vizuri. Tuna mchezo na wao, tuna mchezo na Azam na michezo mingine migumu iko imebaki. Michezo hii 9 iliyobaki, hakuna mchezo mwepesi hata mmoja, na ndio maana hata hapa umeona leo juma ngapi?
Tumekuja mapema yani.
Yaani wewe jiulize leo juma ngapi? Jumanne.
Mechi Ijumaa. Peleka salamu kwa yule kwa yule nyuki wa sokoni.
Peleka salamu kwa yule nyuki wa sokoni.
Nyuka sokoni ukoje?
Nyuki wa sokoni si kama nyuki wa mashineni. Anaishi na
Aumizi. Aumizi.
nyuki wa sokoni.
Kwamba wana kelele sana wale.
Ahmed Ally naye nyuki wa sokoni vile vile angati. Yaani yule unajua lile kama pilipili
Kubwa.
Uliona umeona kwanza alichoandika baada ya mechi?
Lipilipili lile.
Kaandikaje?
Anakwambia yale yameisha, sasa tunajipanga kwenye mechi zingine zilizobaki.
Simba sasa hivi, Simba
Hizi mechi 10 zilizobaki hizo ndo
Story tu hizo.
sasa hivi kama Arsenal. Simba kama Arsenal. Sasa unajua Arsenal the Gunners ya Uingereza.
ikoje?
Imebaki story tu, imebaki story za chakula chake alisema ni kwa yule alisema nzi wa chooni, chakula chake ni kinyesi. Nilimsikia kakangu Zaka za kazi, hongera sana Zaka za kazi. Zaka bwana. Afu iki Zaka wewe umeonea madunduka, afu Zaka uko kimya babu Zaka kweli. Sijakuzoea hivyo babu Zaka. Una vitu vyako chokonoa chokonoa.
Hujamzoea hivyo.
Zaka una vitu vyako.
Labda vile ana
Nataka chocha sio. Unajua kati ya wewe mwenzangu ni isha alidia uchoko ndani wanangu hiyo ndio basi tena baba Jeni bye hiyo sikia vinavyoendelea.
Isha hiyo. Imeisha hiyo. Forever.
Kuna mtu kati nataka kufocus na dabi. Wanajisahau kama wana mechi na Coastal Union, alafu sio mechi kawaida, yaani mechi kweli.
Mziwanda anakuambia ile kosi ile mechi iko tarehe 29 unajua.
Tarehe 29 mwezi wa pili.
Ndio
Mmevurugwa.
Tarehe 29 mwezi wa tisa. Ndio Mziwanda kasema hivyo.
Mwaka gani hiyo?
K Mziwanda huyo. Ndo kasema mwenyewe. Ndo.